Imetoka Diamond kishanunua helikopta sasa hivi tayari, nafikiri habari mnayo. Ehe.
Watu wanasema kwamba helikopta haipo, alisema atatua nayo Zanzibar, kutua na helikopta
Helikopta ipo na mimi na seti yangu, mimi na Dida tunapokezana, tunapakatana mimi na Dida wawili. Yaani mimi ndo nampakata Dida.
kwenye helikopta.
Yaani kwenye helikopta yetu. Umeshanifahamu vizuri. Sio ya kwake, ya kwetu, kwa sababu si nipo ndani ya BCB. Alafu tuna ndege yetu private jet ambayo inachukua zaidi ya watu 18 mkiwa mpo comfortable na vimeza vyenu kama kawaida. Alafu ukiona nani private jet yani dereva unamuona mbele kule. Umeshanifahamu vizuri. Na siti yangu nimesha confirm inakuja hapa kama kawaida. Unajua mamlaka nazo zina mambo yake. Next time ni toboy ni stoboy.
Hebu watobole siri, watobole, tema mate chini wewe.
Toboy ni stoboy. Tuna Wasafi Yacht, tuna boti yetu rasmi sisi kama Wasafi
Yachi.
Yacht tunayo. Tuna yacht ya Wasafi.
Diamond anafanya mambo makubwa Idris,
Haijawahi kufanyika kwenye nchi
vitu ni vikubwa Idris,
to. Hiyo yacht kwanza ina mafriji 4.
vinywaji vya kutosha ndani ya yachi, sio zile mlizoenda nazo Zanzibar, sio zile
Ina vinywaji vya kutosha. Ile kuna yacht yenyewe haijazinduliwa, tunasubiri mamlaka. Yaani mamlaka yenyewe nataka impe kibali sasa hivi, lakini ina mabafu 14, mabafu.
14.
Nazungumzia watu wanaoga 10 na ngapi?
14.
Kwa mara hiyo, kwa mara moja. Vyumba vya kulala. Kuna self contained room zipo ambazo ziko 3. Alafu kuna vyumba vingine vidogo vidogo. Njoo huku kuna counter. Counter ziko 3. Alafu pale kwenye yacht kuna kwa kama kuna nyavu nyavu hivi za kuruka zile. Sasa si hatujafunga nyavu, yani tumeweka kama tuseme vision nyingine ya kizungu. Kwa mzigo unaruka, unapanda juu, unaruka tena, unapanda juu, unaruka tena, unapanda juu. Hatari.
Idris, nashukuru sana.
Makabati ya nguo.
Watachoka.
Yacht ni nzito wewe.